Hi guys, my name is Irene Nekesa 31. If you're new here, ni mama yao, the best chief chef guys. Oh my goodness. Leo niko na nani hapa? Leo niko na nani? Niko na nani? Waambie.
Joshua Simiyu K.
Joshua Simiyu K. Oh my goodness, my son. Yani wako Midterm wamesema leo tukae hapa at least tuongee na nyinyi mjue Joshua ni nani, alafu mjue mama yao ni nani, na tunatoka wapi na tunaenda wapi na tumefika wapi. So tumefika hapa leo guys, tunawapenda tu sana. Leo tumetaka tuzungumze na nyinyi one on one. At least leo tusiwapee recipe. Watu wako na recipe mingi sana, jana niliwawekea hapo. So muendelee kuwatch, muendelee kusubscribe, tufike road to 100K subscribers.
K subscribers.
Waambie wa subscribe Joshua.
Subscribe everyone.
And finya yako kabeli. Hii ndio ni premiere video inakuambia Irene premiere video guys. Lakini tumeshukuru sana watu ndio wamesubscribe, watu wametusupport, tunasema thank you so much. Watu wana watch video sana, wanasema mandazi ni tamu. Hata bado sasa inaendelea hapo kwa channel yetu hapo mama yao ina run hapo Irene Nekesa 31. Ni kufinya tu hiyo button ya subscribe, alafu tuna subscribe to Irene Nekesa 31, mama yao, the best chief chef in Africa. Guys, tuko hapa leo, tuko na mazungumzo ama tuko na majadiliano ya familia. So guys, tumefunga midterm ama tumeingia midterm, wali break juzi. So leo ni last, leo ni we Thursday.
As the
So wali break Tuesday. So wataingia Monday shule. Joshua nilikuwa nimemwambia hapo awali nikasema actually Joshua surprise yake ya birthday last year ilikuwa ni vitabu, na nilikuwa naambia watu ninapea tu Joshua at least pia aone mama amenipea hizi vitabu ndio ni work hard kwa life, nisome kwa bidii. Na Joshua huwa anapata position number 4. Position number 4.
number
Kutoka hiyo mwaka ingine ilikuwa number 4. Akakuja tena number 4. Nikamwambia Joshua, hao watoto watatu wenye wako hapa mbele mbona usiwapite? But Joshua this round amenifurahisha sana. Leta karatasi zako hizo. Joshua amenifurahisha sana. Hata sitaki kujua alikuwa position ngapi, but nikiangalia hizi tuseme paper, zinaonyesha hapa. Hii ni English language and composition amepata 39 out of 50, ni EE. That exceeding expectation.
exceeding expectation.
Hey, hiyo kisungu jamani, Joshua ananiosha. So, alafu tunakuja hii ni gani? Hii ni mathematics.
Mathematics
Hii mathematics Joshua alikuanga na shida. So mpaka nikamtafutia mwalimu nasema jamani, jaribu tu kumkalkuletia hapo hesabu ajue at least, but ameimprove sana. Out of 50, out of 30 amepata 20, 20, 22 ama 23, 22 out of 30.
2 22
So amekosa tick 8. Amepata bado EE.
E E
Yeah. Hey, oh my goodness. Joshua, yani wacha nikwambie. Nataka tu hiyo tick 8 sasa urudi shule. Waambie mwalimu ufanye, nataka kwanza afanye inaitwaje revision na yeye, tufanye na yeye. Kama hatutaelewana, unajua mimi pia hesabu inanichapanga sana, tunatafuta mwalimu anamsaidia hapo na hapo. Tena akienda shule aulizie mwalimu, hapa sijaelewa, ndio aendelee kuelewa. Hizo tick 8 next time apate zote. So hapa tunaingia kwa science and technology, agriculture, nutrition. Yaani wamepanga vitu zote. Ndio kitambo sisi tulikuwa tunasema ni science, science ni moja, English ni moja, sijui nini ni moja. Sasa hivi wamechanganya vitu mpaka yani sielewi. So hapa I think alipata ngapi? Alipata ngapi? Iko wapi?
Last year what hii paper ilikuwa 19, 20, 22, 23, 25, 26, 28, 29, 30, 31, 32, 33.
Yes. Wachaweka pamoja, si tulikuwa tumeangalia. Ndio hii. Yes, ndio hii hapa. Iko wameweka 19
Out of 20.
out of 20. Ame lose tu moja I think. So amepata ME. Sijui mbona wamemwekea hivyo.
Ama ilikuwa ngapi?
So wameweka tu hiyo, I think wacha plus vizuri. Hakuna wacha plus na hii, but sasa umepata ME.
Aja plus na hiyo unafaa plus na hiyo.
Hii ndio amepata ME. ME means
Meeting expectation.
meeting expectation. Hey, hiyo kisungu nimeongea leo, nipe max. Hii bado iko na Kiswahili pamoja.
Kiswahili nimepata 40 out of 50.
Hiyo 40, yeah.
Hizo ndio hii hapa.
Oh, iko pamoja ni Kiswahili na lugha. Inaitwa shughulika, shughuli za Kiswahili na insha.
Za Kiswahili na insha.
Iko 22 out of 30 na iko EE plus 40 out of 50.
Tena 40 out of 50.
Thank you, Joshua. Oh my goodness. Alafu tukiingia hapa creative
Tuko na CAS. Ni iko na Art and Craft Music PAG.
music, wa total yote
So ni M E E E E E M E.
EE na E. So total unapata ngapi?
Toto as plus total E E ya yani physical health.
Iko EE. EE 9 out of 10. Yes, iko 9 out of 10 iko EE. So tukikuja last ni social studies and CRE, watu wenye wameenda church sana.
M E CRE imepata E E
Amepata social, amepata 18 ni ME, alafu CRE, yani mtoto anajua kwenda kanisa. Good job.
E E.
Tutakuwa tunakosa church kila siku. Amepata EE, so ameshapita hiyo. Ukiwekewa EE ameanguka kidogo sana. So total wachaweka
Ndio hii hapa, hizo maswali ndio nilipewa.
total wameweka, lakini wachaweka ni 18 out of 30, so amepata EE, social studies and CRE. Joshua Simiyu. So EE ziko 5, alafu ME iko 1. So guys, na appreciate sana, nasema thank you Hak Mom. Najua next time akirudi anatoa hiyo ME. Na hiyo meeting hatutaki. So tuchukue hizo zote. Na appreciate sana. Yani wacha nikwambie guys, na appreciate sana pia nyinyi for supporting yenu, imefanya mama yao anafurahi pia, anatia nguvu na anachipata niko na nguvu, na pia natia Joshua bidii ya kuendelea na masomo. Hiyo tunasema God bless you kila mtu mwenye amesupport mimi kupitia kwa hii nyumba. So tukiendelea, Joshua, so unataka kuwa kama nani?
Ya kuwa kama content creator kama wewe.
Utawezana na matusi ya social media? So kwa nini unataka kuwa content creator?
Juu watu wanijue, nikuwe na subscribers wengi na nikuwe na maisha mzuri,
Yes. Yes. Yeah, alafu na nini ingine?
nikuwe hardworking.
Alafu ulikuwa umeniambia vitu mbili, nini ingine?
YouTuber, ni content creator, footballer,
Yeah, so footballer. Footballer unataka kuwa kama nani? Kenya ama nchi za mbali?
Messi.
Messi. Ehe, kwani Messi unamjua aje?
Najua country yake, najua timu yake,
Anakuanga anaishi country gani?
Argentina.
Anachezanga namba ngapi?
10.
Namba 10, Messi. Anachezea timu gani?
Inter Miami.
Inter Miami. Mimi yake ungeniuliza Man U ndio ilikuanga my favorite team. Wa, imechapwa hadi mimi mwenyewe nikafanya nini? Nikaihama. By the way, 209 kweli. Ah, ilikuwa 2 what? 20 ilikuwa 2012 ama 2011 ndio Man U ilikuanga imewin. Man U. Nakumbuka hiyo wakati aki nilikuanga favorite. Yaani saa hii nilifanya mpaka nika lose hope kwa mpira, but wacha nikwambie for Joshua amenirudisha for atakuwa anataka kuwa footballer, nitatia bidii guys. Mmeona Joshua ni nini anataka, so nataka tu tushikane mkono tumsukume, akitaka mahali kwenye ataingia asonge. Hata chuzi ni Tumbili amesema atakuletea mpira, akuletee hizo chazi.
Jersey.
So alafu amlipie sijui ni trip anaendanga wapi kucheza, sijui inakuanga 300 pa nini?
Month.
Per month, hapana si per month. I think venye unaenda kucheza kwa hiyo time. So guys, wacha tusukumane tu. Unajua acha nikwambie, mtoto kitu yenye ametaka mimi siwezi pinga. So Joshua, acha tupite hapo, tumeshapita. Ni nini unapenda kwangu sasa venye nakufanyanga? Kitu yenye unapenda mama yako akikufanyia ama venye nafanyanga unapenda ni nini? Ehe.
To work hard, hatulali njaa, tunakula vizuri, unanipikia vitu tamu, na ni hizo ninapenda.
Ehe. Thank you so much, Joshua. Ehe. Alafu akiwacha nikwambie, hata mimi mwenyewe sikuwa nakumbuka.
Venye tu amesema ati hatulalangi njaa. Kai, guys, wacha nikuambie. Kwa hii nyumba tuchailala njaa haki. Mungu ako na sisi. Na wacha nikuambie, unapomtumainia Bwana siku zote hautailala njaa. Wacha nikuambie. Kai Joshua, thank you so much. Alafu wacha nikuulize kitu moja. Ni nini unapenda? Ni nini unafanyanga kitu mpaka unasema, ah, mbona mama anafanya hivi?
Mi sina hiyo.
Hauna? Mimi sikoseangi Joshua.
Eh. Eh.
Hausikiangi venye nakuchapa useme mamu mbona unapenda kunichapa?
Sio ni discipline.
Oh my goodness, oneni sasa. Oneni. Ni mwenyewe amesema, mimi sitasema kitu. Mimi hata ningefikia nasema aki mamu venye unashikanga mwiko nilikuwa nasikia vibaya. Kumbe anasema mamu unanidiscipline. Sometimes nakujanga hapa kwa nyumba unapata venye ameoga maji imeteremka hivi inaingia kwa mkeka, manguo amerusha hapo. So unashika mwiko na chapa. Siku ingine ukikuja unapata sinki ni safi, vyombo zimeoshwa, zimepangwa, hapa kumepanguzwa. Nikasema oh, kumbe ukishika mwiko but naye pia anajuanga ni discipline. So guys, aki tunaendeleanga tu kwa hii nyumba. Acha nikwambie, ukitaka kulea mtoto lea tu kwa njia ya kimungu, mchape. Acha nikwambie, mtoto usipomchapa mama, si ati tuseme ati tuchape. Unajua sometimes watu wanasupport vibaya, useme ati unapenda kuchapa mtoto ama we ni mama mbaya. Hapana, acha nikwambie, ukiona mzazi amechukua kiboko, kuna makosa mahali na unataka huyu mtoto wako akuwe mzuri. So sometimes hao watoto usipowalea na kiboko, utapata mtoto anafika mahali age yenye hausi mchapa, atakudisrespect mbele ya watu, yani atakumeelewa vitu kaa hizo. Alafu pia usipomlea umwambie hii maisha venye inaenda, ndio kesho yake chu kuna mahali atakaa na watu, atakaa kwa njia gani? Atakaa kwa heshima ama atakaa kwa matusi? So tunaendanga tu tukiwaonyesha, tukiwafunza vitu kama hizo. Yeah. So mimi Joshua nakupenda sana, na pia mimi ukiona najaribu, aki wacha nikuambie kitu moja tu, nimeenda juzi, ilikuwa juzi tulikuwa meeting shule, unapata mwalimu anasema aki wazazi, mnapata mtoto wako anataka asome, imagine utamnunulia kalamu, brapa, nini, sharpener, ana food, una expect huyo mtoto apite aje shule? Aki mimi Joshua namchapanga juu najua kila kitu nimempea. Najaribu hata kama ni nini, hata kama si penzi expensive, lakini na make sure ako nayo. Raba ako nayo, rula ako nayo, vitabu ako nazo, zimekaviwa vizuri. So mbona nisimchape? Ndio at least pia ako mbele akuwe sawa. So pia hii upande wangu na imiza tu wazazi, tutilie mkaso, tusukume watoto wetu ama tuwalee kwa njia yenye inafaa, tuwasukume at least maisha yao yasikuwe ya kung'ang'ana. Tuseme ati hawatapitia kwa struggle, lakini ile tu at least maisha yao ikuwe maisha ya rahisi, at least ya kulea watoto wao pia, familia zao. Unajua the end of the day, ama tuseme miaka ikisonga pia nao watakuwa tu na familia. Lakini sasa mtoto ukimlea kwa njia yenye inafaa, naye atakaa na njia mzuri, atafanya kazi yake vizuri, atakuwa ameandikwa kazi poa, hata pia atarudi kukusaidia we mwenyewe. So guys, ni tuseme ni hayo tu guys. Tumeenjoy sana guys. Kama huja subscribe to my YouTube channel, aki tuko 85 point tuko 85.8, tumepakisha tu 14,000 kama sitakosea, 14,200 tuingie 100K guys.
8 and 14.
Make sure umesubscribe tuingie aki tupate hiyo silver at least, mama yao the best chief chef, msupport. Na pia kwa upande wangu wa kupika, naona watu wengine wana accept. Unapata mtu anakuambia ili nipikie mandazi, nipikie chapati. Guys, namba yangu ni 0792055429. Namba yangu ni 0792055429. Make sure umeoda mandazi, umeoda chapati, napika tu nimalize, alafu nachukua Bolt naweka, wanakuletea mahali kwenye huko. Pia kama kuna mtu ako na event, kuna mtu ako na birthday, kuna mtu ako na rasio hapo tu home, kuna mtu anataka tu wa mama wakuja waone watoto, wamuone watoto, aite mama yao pia kuja apike hapo chakula, at least watu wa enjoy. Supportini Irene Nekesa31 please, naomba tu mnisupport at least tufike mahali. Nitashukuru sana. God bless you, Mungu awabariki. Wacha tuseme aje? Tuseme bye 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 bye.
Bye.
Tunawapenda tu sana. Mwah.